Kuna eneo kwenye daraja linaenda linasuasua. Nimeambiwa kuna daraja linaenda linasuasua. Nielekeze waziri wa ujenzi pamoja na huyo mkandarasi. Waziri afike kwenye daraja hilo na mkandarasi huyo awepo site, aseme anakamilisha lini kazi hiyo. Nitakapokuja ziara ya kikazi nikute kazi hiyo imepiga hatua.
Kwa muktadha wa jambo lililoleta leo, nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja hapa kwa sababu ya ucheleweshaji wa kazi. La kwanza nataka niwahakikishie tarehe 15 Januari nitakuwa hapa. Kwa hivyo bwana mkandarasi, usiku na mchana, na hatutakuongeza hata sekunde. Hatutaongeza sio dakika, hata sekunde siku ya tarehe 15, kwa sababu umeitamka wewe mwenyewe, si ndivyo hivyo jamani? Tarehe 15 bwana meneja, mimi nakuja hapa, nataka nihakikishe kwamba mnanikabidhi na tutafanya sherehe hapa, si ndivyo hivyo jamani? Haya, hilo la kwanza. La pili, vumbi kali sana linalosababishwa na shughuli za ujenzi na upande wa kule ni diversion. Bwana meneja, asubuhi maji ya mwagwe, mchana maji ya mwagwe, jioni maji ya mwagwe, kama panado siku mara tatu. Upo mzee?
Sawa mheshimiwa.
Upo bwana mkandarasi?
Ndio mheshimiwa.
Nataka niseme maeneo yote haya yamwagwe maji, yamwagwe maji wakati wote na vumbi lisionekane. Sasa nataka nikuhakikishie, sitaki kusikia habari hiyo kutoka kwa diwani. Hakikisheni haya maji yanayolalamikiwa kuwa yanakwenda katika miundombinu ya watu, ikiwa ni pamoja na ya masoko, nina hakika ni lazima ulikuwa unafahamu hilo jambo na unalitengenezea njia yake.
Ndio mheshimiwa.
Lazima yale maji yapate uelekeo wa kwenda katika mto badala ya kwenda katika shughuli za watu kujitafutia riziki zao. Hapo sawa?
Sawa mheshimiwa.
Mwisho, nataka kazi hapa ifanyike usiku na mchana. Kwa hivyo vijana wengi hapa wapo. Kama mkandarasi unataka wafanyakazi wako, vijana wengi wa kufanya kazi hapa, si ndivyo hivyo? Wapo watu wengi wa kufanya kazi wanaotaka kazi. Wapeni wa vijana kazi, mfanye usiku na mchana, mkamilishe hii kazi kwa wakati. Bwana meneja na mkandarasi, nataka tarehe 15 nitakapokuja hapa, moja ya jambo ambalo nilikute hapa ni taa za barabarani. Watu wa Mkuyuni wafanye biashara usiku na mchana. Mnazipata wapi? Meneja changamkeni na mkandarasi wako, nataka zipangwe hapa kwa sababu kila jambo wao wamevumilia mavumbi, na nyie vumilieni kwa nunulia taa zije hapa, si ndivyo hivyo?
Mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni Jasia and Company Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 5,195,359,078. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 13 mwezi wa 11 2024 na ulikuwa unatarajiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 11 2025, lakini kutokana na sababu kadhaa mkandarasi aliongezwa muda wa siku 76.
Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mradi wetu uko asilimia 75 ukilinganisha na muda wa utekelezaji ambao uko asilimia 89. Hii ni sawa na kuwa nyuma kwa asilimia 14 tu.